Poa poa, mambo vipi mwana?
Hongereni kwanza kwa ushindi siku ya leo.
Ya, kawaida yetu.
Kawaida yenu.
Ya, kabisa.
Mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo timu imecheza kwa unajua tu tumetoka kucheza Jumapili eh.
Yeah.
Kwa wachezaji wamechoka na mwisho wa siku walitumia nguvu kubwa kwa ajili ya kutafuta ushindi na leo wamecheza kwa kurelax na usisahau kwamba tunaenda wanasafiri tena wachezaji kwa ajili ya kwenda kucheza Bukoba. Kwa hiyo timu lazima relax na kishapata point 3, tumepata goli 2, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, clean sheet kwa goalkeeper basi ni alhamdulillah.
Tukimwangalia coach Fadlu Davids leo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo maeneo ya fullback. Ameanza pale. Kulikuwa kuna upande wa Kijili lakini pia kwa Valentin Nouma. Tuanze kwa upande wa Kijili. Kuwepo leo kumeongezeka nini ndani ya kikosi?
Kijili ni mwanariadha mchezaji.
Mwanariadha.
Mwanariadha mchezaji. Akishika ule mpira nafikiri shughuli unaiona. Nouma pia umeona balaa lake. Na usisahau kwamba Simba tuna wachezaji wengi. Sitaki kusema tuna kikosi kipana, sisi sio watu wa sifa bro. Sitaki kusema tuna kikosi kipana, lakini mwisho wa siku Simba tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa, na umemwona Kijiri, Shomari kapumzika, umemwona Nouma kapumzika Shabalala, na umeona balaa walilofanya, tumepata ushindi wa goli 2 safi kabisa.
Mpaka sasa nafasi ya pili pale kama sikosei, eh?
Yaani shida sio nafasi ya pili, shida kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa ushindi unatuma salamu gani? Inaashiria kitu gani kwenu wana Msimbazi?
Wana Msimbazi ni raha tu na wala haturingi. Sihitaji kutuma salamu kwa mtu yoyote zaidi ya Simba Sports Club na mashabiki wake wote. Tuzidi kushikana, tuzidi kuungana na wala tusitetereshwe na vioja vya nchi pembeni. Si tusimame na timu yetu hivyo.
Mzee wangu Kibu Dennis Prosper kama amezaliwa upya vile.
Mashine ya mjini, Kibu D, Kibu Nenga, ile ni mashine ya mjini, mashine ya magoli muhimu, ya magoli muhimu.
Mashine?
Mnapohitaji magoli muhimu, mkabidhini Kibu Dennis, atawaonyesha balaa lake kama alivyofanya juzi.
Nasikia mnamuita Didier Drogba.
Na mechi muhimu
Ile balaa Didi Drogba ni balaa Kibu Dennis. Magoli muhimu yote tunayohitaji. Angalia mechi za wapinzani tukicheza nao, tukihitaji goli muhimu Kibu anafanya mambo yake, na hata juzi mmeona goli mbili muhimu kazitafuta Kibu.
Tafuta Kibu.
Hatuna mashaka kwa Kibu. Kibu hana dhambi.
Hana dhambi.
Hana dhambi Kibu, yuko vizuri. Mechi magoli muhimu tunampatia Kibu, anatupatia furaha. Hatuna cha kumlipa Kibu wala hatumdai. Kibu yuko vizuri.
Mchezaji gani alikuwa bora sana kwako leo?
Leo mchezaji bora kwa kikosi chetu Leon Ateba. Tulitaka magoli muhimu na amefanya kitu muhimu wakati sahihi na tukapata magoli sahihi. Kwa hiyo sina mashaka naye mimi Leon Ateba.
Wanasema kwamba striker ni kufunga bana.
Na ndio mmeona striker kufunga na amefunga. Sio kuna mnakaa na mastreka mwaka mzima hata goli. Yaani kuna mastreka wa timu nyingine, timu nzima mashindano ya kimataifa ina goli hili wanashinda, yani wamezidiwa magoli na Kibu Dennis mmoja wa Simba.
Ampeleki mastriker kuombewa nyie.
Sisi hatuna striker amefundishwa kufunga, unaenda kumpeleka kanisani au msikitini kuombewa kwa ajili ya nini? Wakati amefundishwa kufunga, kazi yake ni kufunga, sio kwenda kuombewa. Tunaombewa sisi raia wengine, una madhambi yetu, lakini striker amefundishwa kufunga. Leo ni Ateba amefunga leo, alipelekwa kanisani au msikitini kuombewa. Sasa wale mnawapeleka wakafanya nini? Yaani wameshindwa uwanjani, mnaenda kuwapeleka kuombewe. Sisi hatuna hizo. Sisi mastreka kazi yao ni kufunga tu, wameajiriwa kwa kazi hiyo. Sasa hao wengine hafungi mpaka mwende mkamwombee. Hiyo mtihani mwingine ambao sisi sio sehemu yake.
Unatuma salamu gani kwa
kaka, uzuri wa wanasimba sio watu wa kukufuru.
sio?
Sisi sio watu wa kukufuru.
Sisi watu wa kukufuru.
Yaani unajua hatulewi sifa mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu.
Kwani wengine wanakufuru?
Ala, kwani huna habari?
Habari gani?
Kuna wengine wanataka kucheza na malaika shekhe. Oh shekhe, kuona binadamu acheze na malaika.
Si kufuru hizo.
Wewe nini huyo?
Hizo kufuru.
Simba sisi hatukufuru. Simba sisi hatukufuru. Yaani slow but sure. Tunashinda mechi zetu, tutakutana mwisho wa msimu ile kipenge mechi ya mwisho ile ndio tutakuwa mshindi.
Nani mwenye magoli mengi, mwenye pointi nyingi ndio atakuwa mshindi, ya bingwa. Sasa hivi sisi kila mtu ashinde mechi zake.
Ubingwa unanukia nukia ama bado?
Kila mtu ashinde mechi zake, alafu mwishoni atajulikana bingwa nani.
Kila mtu ashinde mechi zake. Bingwa nani?
Shukrani sana.
Asante sana.